Ni mazishi yaliyokuwa yamepangwa kupumzisha roho za watu 10 waliouawa wiki jana kwenye shambulizi la kijambazi katika eneo la Makutani. Na ni katika harakati hizi za mazishi ya pamoja ambapo mambo yaligeuka kuwa karaha.
Hiyo ni smoke, hiyo ni smoke ya.
Hii ni baada ya majambazi kuvamia eneo la mazishi kwa nia ya kutekeleza maovu. Polisi walifaulu kuwapiga risasi na kuwaua washukiwa watatu wa ujambazi. Baada ya utulivu wa muda, mazishi hayo yaliendelea japo kwa haraka. Na hayakukomea hapo, kwani shambulizi jingine lilitekelezwa dhidi ya msafara wa magari wa wale waliohudhuria mazishi hayo. Polisi walilazimika kukabiliana na majambazi hao vilivyo. Hakuna majeraha wala vifo vilivyoripotiwa kwenye shambulizi hili la pili. Haya yanajiri huku kijiji cha Loruk na eneo hilo la Makutani yakisalia mahame kwa takriban wiki moja sasa, kuashiria makali ya machafuko hayo. Ni hali iliyowaacha wakongwa wawili bila matumaini, kwani hawana wa kumlilia wala kumtegemea. Hapa walipo ni upweke, njaa, uchovu na uoga wa kiwango cha juu. Waliofanikiwa kutoroka wamepata makao ya muda katika shule hii.
Because other people, they are hesitating not to go back because of what they saw. Some of them are traumatized, they need counseling. Yeah, in a way. Some, if you told to go back, they are actually shed tears.
Wakati huo huo, watetezi wa haki za kibinadamu wamefika mahakamani kuwasilisha ombi la kuzuia mbunge wa Tiaty Asman Kamama na spika wa Baringo William Kamket kuwania kiti chochote kile cha kisiasa.
We want Kamket and Kamama not to be cleared by IEBC or any other organ to hold political office, not even political office, any leadership office.
Wanadai kuwa wawili hao wamehusika katika matamshi ya uchochezi ambaye amesababisha machafuko katika maeneo hayo. Patrick Igunza, Nipashe Wikendi.